Ambao matendo yetu na chochote tunaofanya tujue, Paulo alisema sisi ni barua na inafaa kusomwa na watu wote. Inua mkono, sema: Baba, kwa jina la Yesu nifanye barua ya kusomwa na watu wote. Kazini nitasomwa, njiani nitasomwa, barabarani nitasomwa, kwa kinyozi, kwa saluni, kuwa barua ya kusomwa na watu. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Lakini umetenda njia ya wafalme wa Israeli, ukaenda katika usherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu kama waliofanya nyumba ya Ahabu. Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yote. Maana hiyo mali ndio aliua ndugu zake ili achukue zile miji na zile zawadi. Akaambiwa Bwana akamwambia, nitapiga hizo mali, nitakuondolea hizo mali zote, zitaondoka. 15. Nao utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo. Huyu ni Elijah anamwambia, na Elijah ni nabii wa Israeli, ametoka Israeli akatuma akaandika, maana angefika angeuawa huko, angefuka kwa ufalme mwingine. Lakini kwa Ahabu alikuwa anaenda direct, anaambia Ahabu hakutanyesha kwa miaka 3.5, maana mumekosa kufuata njia za Bwana, nafunga mbingu kwa miaka 3, na ilikuwa inafungwa. Lakini kwa ufalme wa Yuda angeweza kuvuka mipaka kwa ufalme mwingine. Kwa hivyo maandiko inasema aliandika barua. Hebu nikusomee Biblia ya Kiingereza, Second Chronicles chapter 21 verses what? 12. Mahali barua imeandikwa. And there came a writing to king from Elijah the prophet saying. Kwa hivyo si Elijah alikuja, aliandika nini? Barua. Akamwambia, pelekeni hii barua kwa mfalme wa Yuda, naweza ona huko nimwambie na waniue huko. Kwa hivyo pelekeni barua. Akichoma barua sawa, lakini ajue vile Bwana anasema. Na maneno Mungu aliyosema ni haya: nitamaliza nyumba yako, nitamaliza mali zako, maana uliwaua ndugu zako waliokuwa wema kuliko wewe. Nitamaliza ufalme wako na nitakupiga na ugonjwa wa matumbo. Hebu tumefika hapo kwa matumbo, hebu tuone ni ugonjwa wa aina gani? Verses what? 15. Nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Kwa hivyo polepole matumbo yake itakuwa inatoka nje, small intestine na big intestine, na baadaye mwili wote. Akaambiwa kwa sababu umeacha. Sasa nataka uone Kenya tunapigwa na kansa, dunia imepigwa na korona kwa sababu watu wamemwacha Bwana. Saa hii kuna watu hawatakuja kanisani maana kuna korona. Hata baada ya president iachilie Kenya aseme watu warudi makanisani, kuna watu hawatakanyanga, maana waliibiwa mioyo yao na ulimwengu. Alizoea kukaa chini Sunday, ataacha. Hata watu wameacha, wameacha. Saa hii watu wameachiliwa kwenda kanisani. Umeona wangapi? Watu wameacha, ana shughuli. Nenda kwa hii barabara utapata wamejaa. Nami unaona kansa matumbo. Babu kwa sababu jamaa vile alikongwa ugonjwa ambao daktari ana kitu ya kusema. Hata daktari unamwendea anamwambia, afadhali kansa yako yangu ni ya sijui kama unajua kuna kansa ya mguu, kuna kansa ya mkono, kuna kansa ya matumbo, kuna kansa ya akili, unasikia kuna kitu imemea kwa akili, kuna kansa ya sikio, kuna kansa ya mdomo. Unaona mdomo yote inatoka, maana alikuwa mhubiri na akakataa kuhubiri. Kansa ikatumwa kwa ulimi, ulimi yote ikaanza kutoka nje. Alikuwa aimbie Mungu, akakataa kuimbia Mungu. Mungu akajua tutaonana na nyinyi mpaka murudi kwa line, tutapambana ili wanadamu wajue kunaye Mungu. Wana madaktari lakini hawatapata madawa. Kunaye Mungu anaweza ponya. Tumrudie Mungu pekee, Mungu wa Unapata kazi, huwezi ukatoa fungu la kumi, korona ikaja ikafakia hiyo kazi. Kuna watu watakuwa na korona, hajawahi simamisha kutoa tithe yake. Lakini wewe uliposikia kuna korona, Bwana asifiwe. Basi hata wewe unajua kuna korona. Sasa wewe utajipanga. Ndio maana vitu zikatumwa zikuvuruge. Unaona familia inaparakana, kuna kitu Mungu anaongea juu ya hiyo familia. Before you call upon the name of the Lord, put your house in order, put your ways with the Lord. Shikania na Bwana. Ukimuita unamwambia Bwana, nimeamua kurudi kwa njia zako, nitatii sauti yako. Tafadhali nakumbuka familia yangu, itetee na uipiganie. Elijah akatuma barua inasema namna gani? Juu ya matumbo, juu ya mali. Hebu tuone kama itafanyika. Kama Elijah ni nabii wa uongo, hebu tuone itatendeka ama itatendeka. Tumefika wapi? 16. Haya, tuendelee 17. Eh? Oh, tuka 16. Bwana akaamusha roho ya Wafilisti na Waarabu walio waelekea Wakushi juu ya Yoramu. Saa hiyo tu Bwana akaamusha Wafilisti. Kuna watu hapa kwa familia zao wako na vita, maana Bwana ameamsha hizo vita wamrudie. Kuna watu wamefutwa kazi, maana Bwana ameamsha roho ya ukosefu ili